Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtu.
Prince Dube.
Kuna mtu anaitwa Laurian Omar Makame Mpemba Mkristo. Atakuwa anatembea nao watu hao. Tena naomba hiyo mechi Pacome hao amesharudi, hao ashapona ili kusiwe na visingizio kwamba Pacome hakuwepo.
Unaomba Pacome arudi? Semaji, unajiamini?
Sitaka turuke nao. Sitaka turuke nao. Tunataka watuonyeshe kama wanaweza wakatamba pia pande zetu ambazo sisi watu tunatamba.
Haiwapi pressure yoyote kwa kile ambacho mmekiona? Goli 8 sio ndogo semaji.
Betha. Haya yalikuwa ni mazoezi. Stand wanataka kupanda ligi kuu. Wangeuma meno wasingefungwa hapa Stand. Sisi tumecheza nao tunawajua. Sisi tumecheza nao Stand tunawajua. Kwa haya ilikuwa ni kama mazoezi.
Waliwatoa lakini semaji.
Ndio maana nasema kwamba Stand nao wajua. Stand nao wajua. Wangecheza, wangeuma meno. Wangeuma meno. Wasingefungwa huu mchezo.
Wasingefungwa.
Yes.
Pengine tutarajie mtanange wa aina gani, ushindani wa aina gani?
Mechi ni ngumu sana kwao.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo inataka kuondoka na ubingwa wa ligi kuu.
Mechi ni ngumu. Betha, ni mechi ngumu sana kwao, na hiyo siku tunakwenda kuharibu ama kufifisha ndoto zao za kuwa mabingwa msimu huu.
Operation ya kuondoa ubingwa wa Yanga.
Tui tunalitia mafuta ya taa. Mishkaki ya chura inalika.
Meshika kiachura semaji.
Chura analika. Tumewaandalia mishkaki ya chura. Kule kuna wanzabe. Wanzabe sana wanakula nyama zote. Kwa hiyo tutawaonyesha namna gani mishkaki ya chura inavyolika. Na wao pia uwezo wa kutamba kwetu sisi hawana, watatamba huku huku kwao, sisi tutatamba pia pande zetu. Tanzanite Kwaraa hainaga urafiki na timu yoyote ile kaka.
Bana semaji, naona umekuja kuwashuhudia watu ambao utakutana nao pale Fountain Gate.
Wewe si unapajua Muksini pale.
Tanzanite Kwara. Bana, umeona goli 8 lakini?
Kaka, nimeziona nane. Nane ambazo zimepatikana kwenye mazoezi. Sisi mbona tushamfunga mtu 15 kwenye mazoezi kama haya?
Mazoezi.
15. Timu hiyo ya championship 15.
15.
Stand walikuwa hawana cha kupoteza kwenye mchezo. Kwa kama wameshinda 8, sisi tushafunga mtu 15. Tuzungumze kuhusiana na michezo ya ligi.
Michezo ya ligi.
Tuzungumze kuhusiana na ubora ambao sisi Fountain Gate tulionao. Tuzungumze kuhusiana na maandalizi ambayo tumeyafanya kwenda kuwabonda Young Africans kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Ni hilo tu. Hii mechi kaka ni mazoezi.
Mechi ambayo unakwenda kucheza nyie au ya leo?
Hii leo ilikuwa ni mazoezi kwa Stand. Stand wanatafuta nafasi ya kupanda ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama mazoezi tu kwao kuona je, wataweza kustahimili. Na ndio maana unaweza kaona wachezaji wao key player wamecheza kidogo dakika chache wakatoka, wakaingiza udagaa udagaa kidogo uweze kuenjoy enjoy akina Side.
Mechi ya kwanza kaka ulitamba hivyo hivyo hapa hapa KMC.
Mechi ya kwanza ishapita.
Sasa hivi unatamba
Muksini, mechi ya kwanza imeshapita. Tunazungumzia mechi inayokuja tarehe 21. Shughuli ya kitaifa, taifa zima macho yote atakuwa wapi?
Tanzanite kwa Babati.
Babati.
Kocha Hamdi Miloud ni kama vile ana hasira sana na hii michuano. Yuko serious sana.
Sasa yule anaweza akakosa vyote. Uweze kufanya hasira mbele ya Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa hata siku moja. Na mtahadharisha pia yeye na wachezaji wake wasije wakiwa wamejidhatiti kwamba wanapata alama tatu kwenye mchezo huo.
Kocha
Wasije na akili hiyo.
Wasije na matokeo.
Itakuwa wasije na matokeo hayo kwa sababu haiwezekani kushinda Tanzanite kwa raha. Mimi nawaambia Yanga hamwezi mkashinda Tanzanite kwa raha jamani.
Kipi ambacho kinakupa kiburi sana?
Kwa sababu michezo yao tunayajua, michezo yao tunaijua. Tukicheza mpira hivi hivi hata goli moja hawapati.
Unahisi kuna kitu kinaweza kikafanyika nje ya uwanja labda kupelekea matokeo hayo tofauti?
Uwezo huo hawana kwa sababu tushaziba mianya yote ya janja janja, tushaziba. Na geti litakuwa moja tu sikio la kuingilia.
Kwa akipita geti kingine mnafanyaje?
Geti moja.
Moja, imeisha hiyo.
Amuingizi timu au?
Sisi tutaingiza timu kwa sababu si ni nyumbani pale. Geti ni moja, tutapita wote hilo hilo. Afika geti kadogo. Kadogo. Kwa sababu tunataka kwanza tunataka
Mambo si yatakuwa mengi sasa kama geti dogo semaji.
hivyo hivyo si ishakuwa vita.
Kwa unawapa kodi wajue kabisa geti ndogo.
Geti ni dogo moja la upande wa kusini mashariki.
Kwa pale pale ndo atapita Pacome.
Wote hapo hapo atapita hapo hapo na ukipita tu umeisha. Shughuli hamna. Si janja janja tushaka kwenye mpira sasa hivi tunaelewa.
Okay.
Tunaelewa. Kwa hiyo tumetengeneza strategy ambayo hiyo hakuna mswalie mtume.
Okay.
Macho atakuwa mekundu siku hiyo.
Semaji, swali la mwisho tukielekea ni kwamba Fountain Gate mnaionaje sasa hivi ligi kuelekea tamati? Mnajiona wapi mpaka ligi kuweza kumalizika? Yawezekana yale malengo yenu ambayo mlikuwa mmetarajia toka msimu unaanza yametimia. Je, kama hayajatimia hasa mnajipangaje kwa msimu ujao?
Kaka, malengo hayajatimia kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kuwa mabingwa. Tunamshukuru Mungu tulionja Betha kuongoza ligi.
Semaji kweli?
Kuna nyakati hapa jamani mmesahau. Tulishakaa pale kileleni pale au mmesahau?
Au ile mlivyomsimamisha Simba?
Kaka, tulikaa kileleni au mmesahau ndugu zangu?
Ndio tunakumbuka.
Tumekaa kileleni, tumekaa nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi tukawa tunashuka. Kwa hiyo sasa malengo sasa Ni kumaliza nafasi ya sita, na Yanga ndo wanatakiwa tupe hizo alama tatu ili tumalize nafasi ya sita.
Mpaka leo.
Semaji, kuna Aziz Ki umemwona katupia goli 4 semaji.
Nani shemeji? Hawezi kupata hata shot on target hiyo siku.
Top scorer wewe.
Hawezi kupata shot on target hiyo siku.
Kwa hiyo semaji, sasa msimu ujao mmejipangaje sasa kuchukua ubingwa ama kumaliza nafasi ya pili?
Hiyo ni ubingwa. Kwa sababu usajili tayari tushaanza kufanya.
Kama msimu huu.
Mapema. Kwa sababu msimu hatutocheza playoff na hatutoshuka daraja.
Ndio.
Kwa sababu alama tatu za Yanga sisi zitatutosha kabisa kufikisha target yetu. Target yetu ndio nafasi ya sita. Baada ya hapo, kwa sababu hatutakuwa sijui wamefungiwa kusajili haitokuwepo, sijui ana changamoto hiyo haitokuwepo. Tutaleta vyuma. Tukikaa pale juu pale.
Semaji, nasikia katika timu ya Fountain Gate msimu mzima furaha ilikuwa ni siku moja tu pale, siku ambayo mlikuwa mmemsimamisha mnyama. Nasikia hata semaji siku hiyo hela ilikuwa nzuri sana na haijatokea tena hiyo siku.
Sasa siku ile ilikuwa ni siku ya kitaifa. Kwa pia tarehe 21 itakuwa siku ya kitaifa.
Mnataka kuirudia?
Umemiss kuchoma nyama.
Nimeshika kila sema imeandaliwa. Chura analika nawaambia.
Semaji, kocha vipi lakini?
Yupi huyo Matano?
Yupo.
Yupo.
Haonekani lakini.
Yupo, mtamuona. Si ndio kiboko yao?
Anaonekana kubwa tu.
Alafu Matano si unajua Simba.
Semaji, hebu tuma salamu basi, msimu ujao mnataka kuwa mabingwa.
Msimu ujao ubingwa upo. Sababu timu ipo.
Na timu mnayo.
Hamwadanganyi mashabiki wa Fountain Gate.
Uzuri mashabiki wetu wanaijua timu yao.
Wanawaelewa.
Wanaielewa wenyewe.
Wanajua kama hii bingwa msimu ujao.
Na kuna muda semaji akisema ubingwa mnachukua, hata kama msipochukua wanawaelewa.
Tunabeba. Wanaelewa kwa sababu timu yao wanaijua, kwa sababu unajua sisi ni timu pekee ambayo kwenye zile timu nne ambazo ziko top 4. Unajua kuna timu pale kwenye ile top 4 hawajakaa pale juu. Hawajagusa kilele.
Singida hiyo.
Mshaonja.
Hiyo Singida hiyo.
Hiyo sasa sijui, lakini hawajakaa pale. Sisi wanaume tumekaa pale, tuliongoza ligi. Yaani kama ligi ingesema leo mwisho, sisi sasa hivi ni machampioni. Mwakani Champions League. Kwa sasa kwa tunataka tuirudie hiyo.
Kipindi kile lakini.
Iwe consistency msimu ujao.
Msimu ujao muhimu hiyo.
Kuna vyuma, kuna vyuma.
Basi inatosha semaji. Kapumzike.
Asante sana.
Kapumzike. Maana hizi clip wataonyeshwa.
Shukrani sana.